Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Daraja linalounganisha kata za Kijitonyama na Ali Maua jijini Dar es Salaam limekatika kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na hivyo kusababisha kukosekana kwa mawasiliano kwa wananchi wa kata hizo. Kurasa leo imeshuhudia wananchi hao wakipita kwa shida chini ya daraja hilo ambako kuna maji, ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ali Maua Bwana Mneke Hamis pamoja na wananchi wake wamesema kukatika kwa daraja hilo kumesababisha wanafunzi kushindwa kupita wakati wa kwenda shule kwa zaidi ya wiki sasa.
Athari zake kama unavyoona, watu huku na huku hawana mawasiliano, kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo hichi ni kiungo maalum, na hii sasa sio kivuko. Zamani kilikuwa kivuko, sasa hivi inahitajika daraja, unaona, ili tuweze tupate mawasiliano, kwa sababu sehemu zote mbili zinategemeana. Huku sisi tunategemea kwenda huku sokoni Tandale, na huku anategemea kwenda sayansi, mambo mengine, kwa sababu huko ndio kwenye viwanda kuliko huku. Ushauri wangu, naomba wadau watusaidie katika swala hili.
Tumeathirika kwa sababu ndo njia yetu kubwa, wanafunzi wanaenda njia hiyo hiyo, wanaenda Kijitonyama kwenda kusoma na wanakurudi. Na wengine kama sisi wakina mama, wengine sisi tumeolewa huku, lakini makazi yetu kwa wazazi wetu ni ng'ambo. Kwa hiyo tukiwa na matatizo huwa tunapata shida.
Watoto wetu hawaendi shule kwa daraja hili, bado limebomoka, na daraja hili ni kubwa kutoka Mwananyamala mpaka hapa. Ndio shida yetu sisi. Serikali itusaidie, tunyanyulie ile daraja, watoto wetu wakasome. Ndio hilo tunataka sisi. Leo ni siku ya ngapi? Sijui, mwezi, wiki mbili hawajaenda shule.
Tuendelee na Kurasa. Abiria pamoja na madereva wanaotumia kituo cha mabasi ya daladala cha Kigogo Mwisho jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kukibadilisha kituo hicho kutokana na kuwepo kwenye kona ya barabara na kuwa hatarishi kwa usalama wa abiria na magari yenyewe. Wakizungumza na Kurasa leo, abiria hao na madereva wamesema kituo hicho kimekuwa ni chanzo cha ajali za mara kwa mara kutokana na kuwepo kwa msongamano wa watu unaochangiwa na wafanyabiashara waliopanga bidhaa zao pembezoni mwa kituo hicho pamoja na bodaboda.
Yaani tuko tunaomba serikali kama inawezekana watuhamishie kituo kisogezwe hata nyuma kule kidogo. Sababu huwezi kusema kituo kuweka mbele hapa. Hapo kuna nini? Kuna daladala mbele, daraja liko mbele pale, si ndio? Kwa hiyo ingeturudishia nyuma hata kwenye baa mpya kule, ingeweka kituo kiwe kule, watu panulie sehemu pale, tutengeneze kituo kidogo, ingesaidia.
Kwanza kisheria na katika mazingira yote ya kiudereva, hakuna sheria ambayo inaweza kusema kituo kikae kwenye kona ya barabara. Moja, na hii ni T. Na katika mazingira haya ambayo tuko nayo sisi, pale kuna tuta, kwa sababu sisi wenyewe ni madereva. Hapa kuna tuta, lakini mazingira haya yanatuumiza sana. Na kwa sababu kijiji chote tunachokiona hichi cha Kigogo wote ni stand ni hii moja.
Ukiangalia hapa maeneo kwenye kona ni kona hatarishi sana, gari zikija spidi na abiria. Kwao hatujui kama kituo kiko official au vipi, kwa sababu hakuna hata sehemu sema hii ni sehemu ya kupumzikia abiria wanasubiri daladala kama vituo vingine tunavyoviona. Kwa hiyo kiujumla ni sehemu hatarishi, kwa sababu hata hapa kuna biashara za watu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Muhalitani huko Tandale jijini Dar es Salaam, Bwana Sudi Makamba amesema ukosefu wa ajira kwa vijana wengi umesababisha kujiingiza kwenye vitendo vya uporaji, ukabaji na wizi. Hivyo kupitia vijana wa ulinzi shirikishi katika mtaa huo wataweza kukabiliana na vitendo hivyo. Akizungumza na Kurasa leo, Bwana Makamba amesema kinachohitajika kwa sasa ni wananchi wa mtaa huo kuonesha ushirikiano kwa vijana walioteuliwa katika suala la ulinzi shirikishi kwa kuwaunga mkono ili kudhibiti vitendo hivyo ambavyo vinadaiwa kufanywa na vijana kutoka maeneo ya mbali na eneo hilo la Muhalitani.
Vijana wengi hawana ajira na wengi wanazagaazagaa mitaani, na ukimuuliza mwambie bwana nipe, naambia mwenyekiti ambaye nipe kazi. Nipe kazi bwana, fanya kazi ujitume, lakini nipe kazi. Masoko yapo, kwa mfano sasa hapa tuna soko la Tandale, kuna soko la Urafiki, lakini wachache sana ambao wanaweza kujituma kwa kazi hizo. Na ikumbuke kwamba huu uhalifu si hasa kwa mfano si wa vijana kutoka hapa, ni vijana mbalimbali. Ukumbuke mtaa wetu yuko katikati ya Alimaua na Pakacha sokoni. Sasa kuna baadhi ya vijana wasio wema wanafanya kukatiza eneo hili. Sasa ukiweka ulinzi kamilifu unawabana, na kwa mfano kama huyu wa leo, hawa wa leo wote tuliwabaini kwamba ni watu vijana kutoka Sinza.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV, tinga namba 1 kwa vijana.